Ngoja niwapigie simu wa vigogo, kazi yetu ishaisha, watupe hela yetu hapa.
Hey, halo.
Ya, kiongozi wa kundi la majambazi Bandidu Killers hapa anaongea. Oya bosi, kazi yetu sisi ishaisha, tunachotaka ni mzigo wetu sasa.
Oh, unasema kweli. Kwa hiyo safari ya mzee Lwakatale kwenda Ikulu imegeuka kuwa safari ya kwenda kuzimu. Safi sana vijana. Vijana mmefanya kazi nzuri sana. Nimefurahi. Sasa tunakuja sasa hivi pale pale tulipokutana mchana, tulipofanya kikao cha siri kwa ajili ya kumwangamiza huyu mzee Lwakatale. Pale pale tunakuja tunawaleteni mizigo wenu, mamilioni yenu ya pesa, mtafurahi vijana. Haya.
Poa, na sisi tunakuja.
Kwa hiyo mna uhakika hakuna hata mmoja kati yenu atakayehusishwa na kifo cha mzee Lwakatale?
Ah, ile ni ajali tu bwana, na sisi tumefanya kama nyinyi mlivyotuagiza. Hakuna hata mmoja kati yetu atakayehusishwa na kifo cha yule mzee yule. Umeona bwana, unajua kwa sababu gani? Ajali ni ajali na inaweza ikamkumba mtu yeyote kwa muda wowote, kwa hiyo haiwezi kajulikana wala nini. Tulikutanisha na maroli mawili yaliyojaza mawe makubwa, kwa hivyo lori moja mbele na lori lingine nyuma, yote yakaibamba ile gari ya Ikulu pale. Kwa hiyo ikawa kama chapati na mawe mengine yakawa yameidondokea ile gari ya Ikulu. Kwa hiyo pale hakuna uwezekano wa mtu yeyote kupona, na tumehakikisha kabisa amekufa hapo hapo.
Basi sawa, mzigo wenu huu hapa, na sisi tunashukuru. Mbona dereva wangu anachelewa kuniletea mzee Lwakatale? Anachelewa. Nina hamu sana aje anipasulie siri nzito. Nina hamu ya kujua hao wanaonizunguka na nitawashikisha adabu bila kujali vitambi vyao. Hapana. Mbona muda unazidi kwenda sana, na nikipiga simu ya dereva haipatikani. Hapana, lazima nifanye kitu hapa. Ngoja nimwite dereva wangu mwingine ambaye namwamini, afuatilie ajue ni nini kimetokea. What's wrong with them? Ni saa 5 usiku sasa.
Habari kamili. Magari matatu likiwemo gari la Ikulu yamepata ajali mbaya sana muda mfupi uliopita. Yamegongana na maroli mawili yaliyokuwa yamejaza mawe makubwa sana. Polisi wanaendelea kuhangaika na kuokoa watu waliokuwa ndani ya magari yale. Lakini ukweli ni kwamba shughuli ya uokoaji inaonekana kuwa ni ngumu sana kutokana na mawe yaliyokuwa kwenye yale malori kuliangukia gari la Ikulu na kulifanya liwe nyang'a nyang'a.
Mungu wangu, what's hell is this? Ah, nitawaambia nini wananchi kwamba mzee Lwakatale amekufa kwenye ajali? Bila shaka wataamini mimi ndiye niliyemuua. Oh my God. Naona nguvu zinaniishia.
What? Oh my God. Mimi nilijua tu. Nilijua lazima kuna njama za kumuua mume wangu. Ona sasa.
Bwana, umesikia ajali hiyo iliyotokea na gari la Ikulu iko ndani? Bwana, si ndio nimechoka kabisa. Yaani hapo inaonekana kabisa rais mwenyewe ndo kafanya mambo. Ah, yule mzee jamani, amemtoa jela ndo kaja kumuulia huku nje. Ah. Yaani hapo rais avunje baraza lake lote na yeye mwenyewe ajiuzuru tu. Kabisa yani, abaki kama kipolo tena, wakazi gani? Aende zake kule. Ajiuzuru bwana, atoke, hatumtaki tena.
Tulikuwa tunamuona rais ana maana ni mzalendo.
Ai, hana maana yoyote, mtu wenyewe ovyo tu kama kopo la chooni. Aende zake kule, ajiuzuru, hatumtaki.
Kwa hiyo yeye ndo anaweza akawa amepanga hizo njama za kumuua huyo baba.
Sasa kumbe nini? Kwani wewe unajuaje? Labda kamtoa kafara baba wa watu anataka kamle nyama. Viongozi walivyo na ushirikina hao unawajua wajui. Anataka akamle nyama baba wa watu, labda unajuaje anapenda nyama ya tako? Mimi simpendi kama nini, kwanza sura lake kagoti la mbuzi vile. Oh, mwanangu, baba amefariki. Oh, amepata ajali, amekufa.
God. Rest in peace, Daddy. May God grant you eternal light. R.I.P. Pumzika kwa amani baba. Mungu akujalie mwanga wa milele. Pumzika kwa amani.
Niko wapi hapa?
Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mungu umezinduka. Ulizimia kwa masaa mengi sana. Pumzika kwanza. Ulikuwa na shinikizo la juu la damu. Pumzika kwanza.
Ah, siamini kabisa haya yaliyotokea. Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Hii ni sehemu ya 12. Karibu katika sehemu inayofuata ya 13. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au taarifa pindi video nyingine itakapokuwa imetumwa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.